Ni fire. Wacha nione wale wanasema ni fire, ni fire, ni fire. Karibu mheshimiwa.
Asante sana naibu wa rais. Harambee! Harambee! Sasa naibu wa rais, mimi niko na furaha sana. Huyu mbunge wa hapa ambaye ni Kihungi ni mwanakamati katika bunge kwa ile kamati ambaye mimi ni mwenyekiti. Na watu wa Kangema nataka niwaambie hamkukosea kiongozi. You have the right person as the member of parliament. Kwa sababu kama hayuko kwa bunge, yeye hako Kangema. Kama hayuko Kangema, ako katika ofisi za serikali akiwatafutia nyinyi watu ya Kangema. Na niwaambie mimi ni mbunge sasa wa safari ya pili pale bunge. Na wakati nilikuwa first term kama yeye, nilifanya makosa kama ile nimesikia akiongea mambo yake hapa. Nikahepa, nikaenda huko kutembea tembea namna hii, mambo yangu ikakwama, ilibidi nitafute namna ya kuingia kwa serikali. Sasa Mheshimiwa Kihungi, ile kazi ambayo umepanga hapa nimeona itakamilika, na nyinyi watu ya Kangema mtakuja kukumbuka huyu mbunge wenu, kwa sababu tunatarajia hii Kangema itatoa kiongozi mwingine kama yule ambaye alikuwa ni wa kitambo, ambaye anaitwa Michuki, si ndio? Na nikiangalia vile anafanya kazi yake, mimi naona huyu mheshimiwa wenu atapata sifa kama ya Michuki. Kwa hivyo muendelee kushikilia yeye, si ndio? Mtaendelea kushikilia yeye? Na mimi niko na furaha Mheshimiwa naibu ya rais na kushukuru. Unajua huyu naibu wa rais ni jirani yangu pale Runyenjes. Na ananifurahisha kwa sababu yeye anashikanisha watu wote wakiwa na Rais William Ruto. Yeye hana ubaguzi. Na tunamwambia aendelee kutembelea kila sehemu ya Kenya akileta Wakenya wote pamoja, si ndio? Na ikiendelea hivyo, mimi najua Mheshimiwa naibu wa rais, ningependa nikwambie mambo ya kesho ni ya Mungu. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho kama, si ndio? Kwa hivyo kesho itakuwa sawa kwa sababu Mungu wako pamoja na sisi. Asante sana, Mungu awabariki kutoka sehemu ya Runyenjes, na wasindikiza na 100,000.
Thank you. 100,000 makofi, peana kikapu. Well done, mheshimiwa ameongea vizuri. Thank you Mheshimiwa Karemba. Wacha sasa tumuite